Wapenzi, khutba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia kuhusu siku 10 ambazo zafuata, huenda tukawa nazo kesho au baada ya kesho. Yani kwa kuingia siku hizi ni siku bora ambazo Allah tabaraka wa taala amejaalia ni min sha'airillah. Kuna katika viumbe Allah kuna vitu amevijalia ni katika kudhihirisha alama ya utukufu wake. Kwa ajili hiyo Allah tabaraka wa taala akatuwekea malengo makuu kwa vitu hivi, ni kutufungulia milango ya toba, kutufungulia milango ya kheri na hasanati, kwa sababu dharura yetu sisi kama tunavyokariri kusema, tumeletwa kama wageni kwa shughuli fulani, na shughuli yenyewe Allah akaitaja kwa maana ya biashara. Allah tabarak wa taala aliposema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulih. Utakuta biashara hii Allah ameita biashara iman, kwa maana ni kama msafiri ulokwenda nchi nyingine kwa biashara, ukipata maliza biashara yako, umepata faida zako, warudi kwenu. Nasi tumeletwa duniani kwa biashara ya iman, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumekuja kwa biashara maalum ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na ubora na faida na raha ya biashara ni kupata faida kubwa. Hawezi kukunjua uso, hawezi kufurahi yule ambaye hakufaidika na biashara yake au amepata faida ndogo. Lakini yule anayerudi akisimulia faida yake kubwa huwa ana furaha zaidi. Na Allah tabaraka wa taala akajalia biashara yetu hii ya imani na uchamungu ndiyo biashara tunaotakikana turudi nayo. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa wattaquni ya ulil albab. Chukueni zawadi. Zawadi si nyingine, ni zawadi ya biashara. Allah sema na zawadi bora ni zawadi ya uchamungu. Kwa hivyo, kwa kuwa muda ni mfupi, na Allah tabarak wa taala huwa arrahmanur rahim, sifa yake ni ya huruma, kutuhurumia waja wake, akajalia huu muda mfupi kuna mambo fulani ni yenye kuleta malipo makubwa pamoja na umri wetu kuwa mfupi. Kuna ibada fulani ukizifanya utakuta malipo yake ni makubwa sana, na hali ni ibada ndogo. Mfano muda wake unaotumia na nguvu yake ndogo. Mfano kusoma Qur'an. Unaposoma Qur'an harufu moja unapata thawabu 10. Sasa ukasoma Suratul Fatiha peke yake mara 10 una thawabu ngapi? Suratul Fatiha haipungui harufu 130. Harufu 130 fanya mara 10, zimekuja ni 1300. Isome mara 10 Suratul Fatiha tu. Wallahi, ukiangalia katika fursa ya dunia Allah alokupatia ya wewe kwenda kwenye radhi zake na pepo yake ni kubwa sana, lakini tukafilika na nafsi zinatuhadaa, shetani anatupoteza, lakini Allah ametuwekea fursa kubwa sisi ya kurudi kwake na kheri nyingi. Na fatazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi ya uchamungu iko nyingi sana. Hii ni sura moja umesoma. Je, yule alosoma juzu moja kwa siku ana thawabu ngapi? Na wala asigurike yule ambaye hana uwezo au pengine hajui kusoma Qur'an, amehifadhi zile sura za swala, zisome hizo hizo, soma Suratul Fatiha kariri. Kwa sababu Allah asema mwenye kusoma harufu moja ya Qur'ani aandikiwa 10. Kwa hivyo wajua Suratul Fatiha, soma Suratul Fatiha hata mara 100, lakini hisabu itakuja kila ukiisoma thawabu zake kila harufu ni mara 10. Ndiyo katika maneno ya kupa moyo sana ni mmoja katika maimamu wa Masjidul Haram Sharif, Mahir. Mahir asema katika wale watu watakuwa katika Lailatul Qadri Umemjia usiku ule na hajui chochote katika kusoma Qur'ani, hajui, lakini amehifadhi sura ndogo ndogo. Asema ukisoma Suratul Ikhlas mara tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Suratul Ikhlas thuluthul Qur'an. Suratul Ikhlas ni thuluthi moja, ni one third ya Qur'an. Ukisoma mara tatu umeisoma Qur'ani mzima. Kwa wale watu ambao hawajahifadhi ila hiyo Suratul Ikhlas, basi ajue kila akiisoma atakuwa. Alipokuwa yuatembea barabarani akakutana na madreva wale wa magari makubwa, matruck, wakamuuliza swali, sisi tuko barabarani twaendesha magari usiku na mchana, na huu ni usiku bora tunautafuta, tungesoma vipi Qur'ani sisi? Akamwambia, kariri kusoma Suratul Ikhlas mara tatu, umesoma thuluthul Qur'an, umesoma Qur'ani yote, kwa sababu kila moja ni thuluthi ya Qur'an. Haya yote ni kupeana moyo kwamba sisi fursa za kuipata kheri zipo nyingi sana. Allahu tabaraka wa taala akajalia huu ni mwezi vile vile umekusanya siku bora, siku ambazo wewe lau utafanya kheri katika siku hizo, basi zinampendeza Mwenyezi Mungu kuliko kufanya miezi mingine yoyote. Allah tabaraka wa taala akasema, walfajri wa layalin ashri, na hapa kwa alfajiri na masiku 10 yale ya mfungo tatu, ya mwanzo wa mfungo tatu. Masiku haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashr. Hakuna siku ambazo amali inampendeza mtu, inampendeza Allah tabarak wa taala mtu kufanya amali hizo kuliko siku 10 hizi. Hakuna amali ambayo itampendeza Allah kuliko amali utakaoifanya ndani ya siku 10 hizi. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hivi watakusema hata mtu akaenda kwenye amali ya jihad, huyu pia atashindwa na mtu mwenye kufanya amali katika siku 10 hizi? Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata yule aliyekwenda jihadi kwa ajili ya Allah, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, thumma lam yarji' min dhalika bishay, alafu asirudi yeye wala asirudi mali. Mtu aliwahi kwenda jihad fi sabilillah, alafu akafa yeye na mali yake yote akaporwa na makafiri. Huyu pamoja kwamba amekufa na mali yake, ndio ataweza kulingana na mtu alofanya amali katika siku 10 hizi za mwanzo wa mfungo tatu. Allahu akbar. Hebu angalia mapenzi ya Allah tabaraka wa taala anayotupenda sisi, kwamba wewe uko ndani ya nyumba yako, uko kazini kwako, uko katika mbio zako, lakini ukatambua sha'air Allah, kwamba zile alama za utukufu Allah alizoziweka siku hizi 10 Allah ametuwekea ni siku bora tufanye amali. Sasa wafanya shughuli zako na huku waleta istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Uko katika shughuli zako na huku waleta adhkar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yuko katika shughuli zako na huku wasoma Qur'an. Basi wewe ni mfano mtu alokufa kwenye jihadi, yeye na mali yake akapotea. Na wewe watafuta chakula cha watoto wako, uko katika harakati zako za familia yako, lakini madamu wafanya amali njema, ukijua kwamba hizi ni siku alizozitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani atakayeshindwa kufanya hivyo? Na katika mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kukutaka kukupa uwezo, angalia adhkari zilivyofundishwa ni siri. Allah alivyotufundisha kuleta adhkari ni kwa siri, ili kama akupa fursa uwe na uwezo popote kumtaja Allah. Lau tungeambiwa tulete jaharan, ungeona haya wewe barabarani watembea huku la ilaha illallah, Haingewezekana. Kwa hivyo ungekosa fursa hii kazini, haingewezekana. Hata nyumbani, wewe uingie kwenye bedroom yako, umelala kitandani, mara umeanza astaghfirullah, huyu bibi angeita majirani, jamani, kumezidiwa, naomba msaada. Lakini Allah asema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa duna aljahri min alqawl, mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako, tena kwa kufupisha sauti, wa khifa, kwa kuficha sauti yako, hali ya kuwa unamtaja kwa hofu. Duna aljahri min alqawl, bila ya kujihirisha sauti kauli yako. Hili la kupa faida mbili. Kwanza, popote utamtaja Allah tabaraka wa taala, popote pale utamtaja Allah tabaraka wa taala, kule kwamba wataja kwa siri. Pili, inakufanya utaje kwa wingi zaidi, na ndiyo siri ya Allah katika kumtaja yeye, asema wadhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah kwa wingi. Sasa wakati wote unapokuwa ni siri, utaweza kusema kwa wingi zaidi kuliko kuwa ilikuwa ni jahiri, wataja jahara. Lakini pia kule kwamba utaje kwa siri, utaweza kumtaja Allah popote panapofaa kutajwa, kwa sababu hakuna haja ya kupiga kelele. Ingekuwa ofisini ungeambia bana, mbona bwana tuharibie, chunga sheria za ofisi. Lakini uko kwenye meza yako na wamtaja Allah tabaraka wa taala kokote pale ulipo. Wapenzi waumini, hizi ni fursa nzuri kama alivyosema Allah tabaraka wa taala alivyoziapia siku hizi, na haapi Allah ila kwa jambo lililotukufu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kule kuwa Allah tabaraka wa taala alipoapa walayali na ashri, asema hadhihi ayyamul ashra, ni siku 10 za mwanzo wa mfungo tatu. Allah tabaraka wa taala akazijalia siku hizi ni afdalu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu ayami dunya ayyamul ashr. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema bora wa siku za dunia, siku bora katika dunia ni siku hizi 10 za mfungo tatu. Na Allah tabaraka wa taala akasema tena katika aya nyingine, wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, wanamtaja Allah tabarak na wamtaje Allah tabarak wa taala katika siku maalum. Ibn Abbas akasema fi ayamil ashri wal ayamil ma'dudat, siku hizi ambazo Allah ameziita ni siku maalum. Angalia wewe ukimwambia mwenzako hii ni siku maalum, ina maana ina mambo makubwa ndani yake. Sasa Allah katika Qur'an asema wayadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, wamtaje Allah katika siku maalum, siku maksus. Ni kwamba kuna dharura na kuna makubwa ndani ya siku hizi. Ibn Abbas akasema ayyamul ashri wal ayyamul ma'dudat ayyamut tashriq, ni siku zile ambazo za 10 la mwanzo wa mfungo tatu, na ayyamu ma'dudat ma'lumat ni siku zile ma'dudat, siku tatu baada ya Idi, siku tatu siku ya Idi na zinazofuata siku tatu pamoja na siku 10 za mwanzo. Zote hizi zinatakikana tukithirishe kumtaja Allah tabaraka wa taala. Walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hizi, walikuwa wakifanyaje? Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakikithirisha katika siku hizi kumtaja Allah tabaraka wa taala wanapoingia. Ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma yakhrujani ila suq yukabbirani wa yukabbiru nnasu bitakbirihima. Walikuwa hawa masahaba wa Mtume Ibn Umar na Abu Huraira wakiingia sokoni, waenda sokoni na wakimkabiri, wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, yani wakimtaja Allah tabarak wa taala, na watu vile vile wakileta takbir.
Katika dhikri iliyofundishwa zaidi ya kumtaja Allah tabaraka wa taala katika siku hizi ni dhikri gani? Tumefundishwa katika dhikri iliyokuwa ikikariri au inastahiki kutajwa Allah tabaraka wa taala katika siku hizi ni kule kusema, yani kukithirisha kumtaja Allah, ukisema subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar. Haya ni katika maneno yote, ni katika adhkar ambazo tumefundishwa kukithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala katika siku hizi. Wapenzi waumini, isitubabaishe dunia, ikatughuri dunia wala ikatupambaza dunia tukakosa fadhila ya siku hizi, kwani kule kuyasema maneno haya Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, haya ni maneno rahisi, kila mmoja ana uwezo wa kuyasema. Kwa hivyo popote utakapokuwa, hebu kariri. Kama vile unavyojua Ramadhani ikiingia mchana ni ufunge, basi jua na katika siku hizi linalostahiki ni kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Miongoni mwa utukufu uliopo katika siku hizi ni katika ayyam al-ashri yaumu Arafa. Vile vile kuna siku inayoitwa yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni ile siku majamiul muslimina, siku Waislamu watakaokusanyika katika Jabal Arafa. Hii siku imeitwa kwa ajili ya tukio. Japo leo sisi Waislamu kwa kupenda vurugu na kutofautiana twatafuta mambo mengi, lakini Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi tumwabudu yeye kama ipasavyo, na sharti za kumwabudu Allah ni mbili. Kwanza, ikhlasu lillah, ni kufanya ile ibada kwa kusudia Allah, sio kukusudia mikao na magrupu. Hapana, lengo liwe ni Allah. Lakini sharti ya pili, almutabaa, ni kumwiga kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uamini kwamba Allah ikhtarahu Allahu tabaraka wa taala liyuballigha risalata, Allah amemchagua kiumbe hiki kuja kuifundisha, kuieleza ile risala yake ya dini. Kwa hivyo hakuna atakayekuwa ni mlekezaji dini zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyoita siku hii, aliita yaumu Arafa, siku ya tukio, hakuita yaumu tasi wala hapana. Katika kuieleza Arafa itapatikana lini, mwezi 9, lakini siku yenyewe ni yaumu Arafa, siku litakapatikana jambo la watu kukusanyika katika Jabal Arafa. Siku hii afdalu ayami dunia, ni siku bora katika siku za dunia. Wa huwa yaumu alladhi nazala fihi qawluhu ta'ala, na siku hii ndiyo siku neno la Allah liliteremka, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Allah akateremsha aya iliyosema, leo ndiyo siku nimewakamilishia dini yenu, haina upungufu kuhitaji watu kuongeza yao. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu kwenu, kwa maana wahi umekamilika, hakuna neema zaidi ya wahi. Wa raditu lakumul islama dina, na nimewaridhia kwamba hii iliyofundishwa na mwalimu wenu huyu ndiyo nimeridhia kuwa ni dini. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fi shani hadha al-yawm, kuhusu siku hii, ma min yawmin, hakuna siku, aktharu min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa, hakuna siku ambayo Allah anawaacha huri watu wengi na moto kuliko siku ya Arafa. Katika wanadamu kuna wanadamu ambao wametenda ya kuwaingiza motoni, wenyewe wamefanya mambo wamestahiki waingie, Lakini kwa rehma yake Allah tabaraka wa taala, watu watakapoitambua siku hii ni siku tukufu, wakakithirisha adhkari na dua katika siku hii. Na dhikri bora aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni gani, kama tutakavyoeleza. Kwa hivyo wewe ukaijua hii ni siku bora, huko kule haji ukafunga katika siku hii, na ukawa ni mtu ambaye utakuwa umefunga saumu yako na wafanya ibada zako za kusoma Qur'an na kumwomba Allah tabaraka wa taala, basi jua huenda ukaingia katika watu watakaoachwa huri na moto. Pengine katika kaima yako uko ndani ya moto, wala usiseme mimi na swali bwana, katika watu wa kwenda motoni misimo la. Siku moja Hudhaifa ibn al-Yaman aliingia kwa Umar ibn al-Khattab, apita nje asikia vitunu, yani ile kilio cha masikitiko kwa Umar, sauti ndani ya nyumba ya Umar, akadhani kumekufa mtu, akabisha. Alipoingia Umar yuwalia kweli kweli, akamwambia, ya Umar, mbona walia hivi ya Amir al-Mu'minin, wewe ndiye kiongozi? Akamwambia, na wasiwasi, sijui mimi hivi mnavoniita kiongozi, hivi mnavoita Al-Faruq, mimi sije kuwa niko katika kitabu cha wanafiki. Na umefanya vizuri wewe Hudhaifa kuja. Wewe Mtume alikupa siri hii, akakupa hisabu ya wanafiki majina yao. Hudhaifa akamwambia Umar, huko katika jina la wanafiki. Angalia Umar ambayo Qur'ani imemwafiki mara kadhaa. Umar anatoa msimamo wake na Qur'ani inakuja hivyo hivyo, lakini Umar ana hofu asiwe katika wanafiki. Sisi tulivyokuwa na confidence waweza kumwita mwingine mnafiki, ukamwona yule mwingine hafai, ukaingia ndani ya moyo mwingine ukamwona huyu si muumini. Na huyu ndiye Umar yualia mpaka Hudhaifa abidi atoe siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume ashakufa, amwambia katika kaima hakuna, kwenye listi ya wanafiki Umar hakuna jina lako. Nani waman ya'man makra Allah, nani katika sisi atakuwa ana amani na uhakika kwamba hako kwenye hasira ya Allah na adhabu? Mu'min ndio akatakikana kila anapofanya amali inaofuata kwenye amali ni istighfar. Moja katika siri yake ni kukuweka wewe wakati wote uwe na hofu, kwa sababu mwenye hofu yuwakimbia. Ili uwe na hofu ya kuogopa adhabu ya Allah, ukaambia ukiswali, ukitoa salamu, neno la kwanza ni useme astaghfirullah thalatha, mara tatu. Swala ni kitu kizuri, unaifanya ibada tukufu, unaifanya ibada ambayo ya kuweka karibu kwenye mawasiliano na Allah tabaraka wa taala. Lakini tunavyofundishwa kwa ibada hii, pamoja na yote, uwe wewe utamtaja, uombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini waangalie wanaokwenda kwenye amali ya haji, amali unaotumia mambo yote, amali unaotumia nguvu, amali ya haji unatumia mali, amali ya haji unatumia wakati, kila kitu chako kinatumika, na ndiyo ikawekwa malipo yake unapokwenda haji bila ya kufanya uchafu wote au wa kuzungumza maneno yoyote mabaya, unarudi kama wewe ni mtoto mwanzo kuzaliwa, kwa sababu ni amali ya kujitolea. Unatoa mali yako, unatoa taimu yako, unatoa afya yako. Lakini angalia wanapomaliza haji wanaambia thumma afidhu min haythu afadha nnas, alafu yani mukimaliza tu lina wastaghfirullah, linalofuata ni kumtaja, ni kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Ni kuonyesha kwamba tunachohitajika wakati wote tuwe na hofu kwa Allah tabaraka wa taala. Hizi amali tunazozifanya zinakubalika? Nani mwenye kuzikubali? Ni Allah. Lazima umuombe msamaha na kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Dua aliyoieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno bora niliyoomba mimi na umma uliokuja kabla yangu, Nilisema maneno gani siku ya Arafa? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Siku hii ndilo neno linatakikana likaririwe sana. Una saumu yako na wakariri neno hili, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni neno la kumwadhimisha Allah. Hakuna anayestahiki kuabudiwa ila yeye. Ni wake ufalme na himdi zote, na yeye kwa kila jambo ni muweza. Maneno matukufu ambayo Mtume asema ndiyo maneno bora nilosema mimi na mitume wote waliotangulia. Wallahi, nimewahi kwenda kumzuru mgonjwa kwa wiki moja kabla ya kufa, na mgonjwa huyu alikuwa ni mtu mwanachuoni, msomi, mwalimu, lakini tulipokwenda kumzuru huyu mgonjwa hakumbuki mtu, wanafunzi wake hawajui, watoto wake hawajui. Twamuuliza, hivi wewe hukumbuki? Asema, mimi katika maisha yangu sahihi nakumbuka neno moja tu ndio linaniingia kwenye fahamu yangu. Neno gani? Asema, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na baada ya muda akakata roho. Asema hili ndio neno nakumbuka peke yake, simtambui mke wangu wala wanangu wala yeyote katika familia, ila hili ndilo limebaki peke yake, mengine yote yamefutika. Jiulize, simu yako ina mangapi maovu yaliyobakia hajafutika? Katika siku hizi 10, siku ya 9 ni yaumu Arafa, ambao kwa sisi hatuko haji, tumesema ni kukithirisha. Kwanza ni ibada ya saum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufunga siku ya Arafa anasamehewa dhambi ya miaka miwili, dhambi ya mwaka uliopita na ule ambao uko nao. Lakini pia ni siku ambayo watu wanaachwa huru sana na moto kuliko siku nyingine zozote. Na neno bora, dhikru bora ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini siku inayofuata ni siku ya 10, pia ina amali yake. Siku ya 10 hakuna tena kufunga. Siku ya 10 ibada inayofuatia fasalli lirabbika wanhar. Ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala awahimiza waumini wasali swala ya Eid, na baada ya swala hii kinachowalazimu ni kufunga, ni kuchinja kwa yule atakayekuwa na uwezo. Tukisema atakayekuwa na uwezo ni yule ambaye ana uwezo wa kimaisha kuweza kuchinja katika mwaka mara moja. Kwa sababu mara nyingi tukitumia uwezo watu husawazisha ni uwezo kama wa kwenda haji, ana uwezo sijui wa kiasi gani. La, ni wangapi huwa na uwezo wa kuchinja wasichinje? Na ujue kwamba tumezungumza safari hii tulokuja, waambiwa watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, beba zawadi, na zawadi yenyewe ni hii ya ibada ya uchamungu. Wewe uko safarini, usijimakini ukatumia hela zako kwenye safari zote kwa starehe, alafu ukarudi kule huna hata fea ya kurudia. Kila mmoja wetu ajiulize maswali katika maisha yake, hivi aweza kukosa upungufu wa kuwa na 5,000 ya kuchinja? Lakini utakuta kuna mtu ana uwezo mara 10 wa hiyo, na amwambia mwenzake usinisahau nyama bwana. Ndio message ya siku hizi, hii siku hizi itakuwa message ndio hiyo, usinisahau bwana nyama. Kwa nini usisahauliwe na nyama na wewe waweza kuchinja nyama? Lau zile starehe zako unazofanya kwa mwezi mmoja ukazipunguza, waweza kuchinja zaidi ya mnyama. Tena Allah akasahilisha, wewe na familia yako yote mbuzi mmoja peke yake, kondoo mmoja peke yake, wewe na mkeo na wanao walio nyumbani wote unastahiki kuchinja mnyama mmoja. Marafiki 7 waweza kuchinja ng'ombe mmoja, wakashirikiana wakachinja ng'ombe mmoja. Yote hii ni taisir ili usikose zile fadhila ambazo zipo katika ibada hii tukufu, kwa sababu ibada ya kuchinja ina kheri kubwa sana. Kule kuweka nia ya kuchinja, Basi ile nia yako inapokelewa na Allah kabla nyama damu haijaanguka kwenye ardhi. Hebu fikirie ujue wafanya amali, Allah yuwaikubali kabla ile amali yenyewe haijatimia kufanyika. Unapomchinja ule mnyama, Mtume sallallahu Allah tabarak wa taala sema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Haimfikii Allah tabarak wa taala ile nyama na damu hazifiki kwa Allah, lakini uchamungu wenu unafika kwake kabla zile watu hawajakula, yeye ashakupokea. Kheri ya ibada hii, labda wewe hujaweza kufanya uwezo wa kufanya mambo makubwa katika dini hii, lakini mnyama utakayemchinja kila unywele wake ni thawabu. Nani aweza kuleta hisabu ya nywele za mbuzi au kondoo? Kila lesufi yake ni thawabu moja. Hisabu unywele mmoja mmoja, kila mmoja ni thawabu. Ana nywele ngapi mbuzi? Ni nafasi kama tulivyosema, ni fursa Allah tabaraka wa taala anaitoa kwa uchache wa umri wetu ulivyo mfupi, akatuwekea shaair, akatuwekea amali hizi, alama hizi za kufanya mambo, ili ujalize zile nafasi yako fupi iwe na malipo marefu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akahusisha, kama vile ambavyo wewe watafuta wanunua kanzu ya ghali siku ya Idi uswali, basi amri zimekuja pamoja, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Lakini angalia ile ibada ya kununua nguo wewe ya ghali ya 10,000, na angalia ile ibada ya kunufaisha wengine maskini wale nyama, kheri yake imesonga zaidi. Ina maana ni wengi tuna uwezo wa kuifanya ibada hiyo na vile vile tukafaidika na kheri, ili siku ya Kiyama usije ukalalamika kwamba watu wameondoka na mali na thawabu nyingi kwa sababu walikuwa na mali ya kufanya kheri. Lakini wewe vile vile ujue kwamba Allah amekuwekea kwa zile uwezo wako mdogo kufanya mambo ambayo yatakufikisha kwenye kheri nyingi. Ni sunna kwa yule ambaye atakuchinja baada ya mwezi kuandama, basi asinyoe nywele zake, asikate wala asipunguze kucha. Hii ni tashbih, kujifananisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha dakhala al-ashr al-awwal fa arada ahadukum an yudhiya fala yamassa min sha'rihi wala min basharihi shay'a. Anayetaka azimia kuchinja, basi inapoingia lile kumi la mwanzo asiguse katika nywele zake au mwili wake chochote. Ina maana kama ni nadhafa yoyote ile ya kujiondosha kwenye mwili uifanye kabla leo mwezi haujaandama, au ili uwe ikiingia ile utabaki kuipata suna hii mpaka baada ya kuchinja, pale ndio unailingania. Wala hili lisiwapelekee wengine kwamba niliazimia lakini mwisho nikasahau mimi nikanyoa au nikakata kucha. Kama ulihalifu umekosa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna baadhi ya wanavyoni wasema umepata dhambi, umekosa amri ya Mtume, lakini haikukatazi kuchinja. Wacha ujanja katika kufanya amali, unajifanyia man amila salihan fali nafsihi. Sema mimi nilikuwa naazimia tena bwana kuchinja, lakini nikishtuka mmekata kucha. Kucha utakuwa kama umesahau kwanza huna lolote katika makosa, na kama umefanya maksudi pia kuikhalifu ya amri, baadhi ya ulama wasema utapata dhambi kukhalifu amri, lakini bado fursa ya kuchinja ni kwa ajili ya maslahi yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.